Binadamu wabaya sana. Vijana watu walikuwa wakiuza chips hapa foleni. Hakuna watu wabaya duniani kama wachawi. Watu wabaya sana. Vijana watu hapa walikuwa wakiuza chips hapa foleni, lakini leo wamemnyanyia hapa, hata watu hakuna. I say. Yaani kila anaipita chips anaziona nyeusi. Kwa kweli mimi siwapendi sana wachawi. Yaani Mwenyezi Mungu kama angekuwa na hekima zake, yaani angewaua kabisa, wasingeonekana katika dunia. Anapata nini hapa maskini ya Mungu? Yaani mpaka wengine wanahama mchana kwa kuogopa mtaa huu. I say. Yaani ile safari yangu kubwa hiyo, nikirudi nije nimsaidie kijana wa watu afanye biashara tena. Na mnajifanya miungu watu, mchana wazuri, usiku mnageuka paka. Pumbavu hii.
Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au chawio uchawio
Wewe Salome wewe. Yaani wewe tangia umefika hapa kazini kwangu unanifukuzia wateja wangu wamepungua sana. Eh? Yaani wewe nimeambia kwamba unawajibu vibaya. Chakula unakijaza chumvi na hilo nimelithibitisha unaweka chumvi sana kwenye chakula. Kama umeshindwa kazi naomba uondoke.
Samahani dada, kuhusu chumvi nimeshajirekebisha, ila kuhusu kuwajibu wateja vibaya sio kweli. Wao wenyewe ndio huwa wananipa maneno ya kunichukiza, wananitongoza. Sasa nikiwaambia mimi sitaki, wananipa maneno ya karaa. Yani mimi na hii hali yangu dada, kweli wananiambia mimi na joto, mimi ni mtamu, mimi na hii hali yangu dada, nakubalia vipi?
Nyamaza wewe, unajitetea tetea tu uongo uongo hapa. Kwa hiyo nifukuzie wateja wangu, si ndio? Kila mtu anaangalia cha kwake. Wewe kama unaangalia hali yako na mimi naangalia wateja wangu mimi. Kama umeshindwa kazi uondoke. Eh?
Samahani dada.
Wewe ni mtoto mdogo unashindwa kujiongeza, eh? Kama ukiwakubalia ndio unafanya nao, eh? Jiongeze basi. Mimi siwezi kupoteza wateja wangu kisa maskini wewe. Nisikilize kwa makini. Hapa mjini kila mtu anaangalia maslahi yake. Usiniletee longolongo mimi hapa.
wajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au chawio uchawio uchawio, lolili maisha hayazo maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, ilili maisha, hayaso maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, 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 haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya, haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Aweni mtu gani una huruma, sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana, unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi
Kibona. We Kibona. Usikie ninavyokuita. Amka. Kilichokufanya uje ulale kwenye kitanda changu ni?
Kaka, nilikuwa natandika kitanda, isitoshe leo nilifanya kazi nyingi sana nikawa nimechoka, kwa nikajikuta nimepitiwa na usingizi tu.
Tangia lini wewe ukaja kutandika kwenye chumba chetu? Ingali mke wangu yupo. Tangia lini tabia imeanza lini?
Wifi mwenyewe ndo kaniambia nije kutandika.
Sasa basi.
Nampigia simu. Akisema hajakuruhusu, kitu nitakachokufanyia utadisia mpaka uzeeni. Maria.
Halo.
Nani nimemkuta Kibona hapa kalala kitandani hapa.
Eh?
Nimemkuta Kibona hapa kalala kitandani, anasema wewe ndio umemruhusu atandike kitanda.
Ndio.
Unawezaje kumruhusu mfanyikazi wa ndani atandike kitanda chetu?
Kwani kuna tatizo hapo jamani?
Ah, na hamna tatizo eh?
Mimi sijaona kama kuna tatizo.
Naomba wahi kurudi nyumbani.
Ah, sawa.
Hey. Utandikaji gani hiyo sasa? Eh? Unatandika au ni ugomvi? Sikia. Sitaki tabia ya kuja kutandika kitandani kwangu iendelee au ijirudie. Hata kama mke wangu atakuruhusu, usifanye hii kazi. Yaani sitaki shughuli zote za chumbani kwangu usifanye. Ndio maana nikamua mke, msaidie kazi zingine huko sebuleni, wapi huko, unaelewa? Haya. Ondoka. Nenda. Yaani unamruhusu mfanyakazi aje kutandika kitanda. Vitu vingine waga navitafuta wenyewe. Haya.
Hivi mpumbavu umefanya nini wewe? Eh? Hivi nyinyi mnajua alichokifanya huyu?
Kafanya nini kwani?
Yaani kwa akili yako mwenyewe ukajua sitojua, eh? Yaani ukashindwa kuelewa kabisa kama mimi ndo Fatuma aka Feti. Hakuna ninachofichwa, nina majeshi kila upande. Eh? Ukaficha mwenyewe kwa raha zako ukaona hatojua mtu. Upuuzi uliofanya hivyo unajua uko sawa wewe?
Kwa nini?
Eh? Ukajibebesha mimba tena, ukalibeba huko si ulilifurumua wapi loli mimba tena? Eh? Eh?
Mimba?
Kwa hiyo ukiniambia ukajua kama sitojua, si ndio? Sinaongea na wewe mimi hapa au unaongea na kisiki?
Kweli dada, nilipata mimba. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 2, lakini ujauzito wenyewe umetoka. Kuna siku nilikuwa naenda kutembea na rafiki yangu, ghafla nikapoteza fahamu. Wakati nakuja kupata fahamu, ujauzito ukawa umeshaharibika tayari. Na kuna mzee ndo alikuwa ananisaidia, ameniambia kwamba asingekufa mwanangu, basi na mimi mwenyewe pia ningekufa. Na ameniambia kwamba ujauzito umetoka kwa njia ya ushirikina.
Kwa nini kuniambia ujauzito umetoka?
Ndiyo dada, ujauzito umeshatoka.
Haya. Aliyekuambia mimi namiliki kliniki hapa nani? Eh? Yaani kwamba nikulee wewe, nilee na mjusi wako nani? Tena binti jiangalie. Jiangalie. Habari ya kujapo kijana umebeba mimba kwenu. Sikai na vifaranga vya watu hapa. Mimi mwenyewe maisha yangu yamenishinda. Ukitaka kukaa Dar es Salaam, uhakikishe unajichunga vizuri. Wewe vipi kwani hamjamfunza huyu eh?
Kwanza bosi, ngoja nikupe kadi kidogo. Alafu naomba uniangalie, yani nataka tuonane. Hivi wewe kwa akili yako inavyoseti na unavyotuona hapa, kuna yaya hapa? Nakuuliza tena, labda unavyoona kuna mtu anauweza uyaya? Wewe umetoka kwenu umekuja kufuata nini? Sasa kama kazi umebeba mimba ili iweje? Eh? Hivi hujui? Malaya mayai kashakaangia viazi kitambo. Yaani hatubebi sisi na hatuna dalili ya kubeba. Wewe sawa, naweza nikasema ulisahau mpira uwanjani, Je, ulivyotoka huko ukupita huko kote hujaona pharmacy? P2 uzijui? Si nilikuelekeza? Iweje umebeba? He, miezi miwili. Kwa hiyo ulitegemea uzae, si ndivyo? Maua. Maua, mara ya tatu maua. We mtoto. Wewe, hii kazi naomba usiichezee. Wewe, madam, mimi naona kufunda nimeshindwa na kuachia wewe.
Yaani mimi ndo kanikera kweli. Mwangalie kwanza uso wako ulivyopoza, utafikiri mamba katolewa meno. Toka hapo usiniangalie mimi, unanitilia nuksi tu kwenye genge langu hapa.
Kwanza umetutia aibu wewe. Malaya anabebaje mimba kiasalasala kama hivyo? Eh? Mbinu zote zile tulizokufundisha za kujilinda na kujichunga, leo hii unabeba mimba? Tena umetutia aibu, mimba yako imetokea barabarani.
Beba mimba kama hujaenda kwenu. Na mizigo juu juu, na ulivyokuwa una nguo tu cha maana huna. Kana kuona.
Sameheni.
Sasa nikusamee, uwe makini. Umakini ndio unahitajika hapa. Mimi sitaki vitu vibovu vibovu hapa. Wewe una wazimu nini wewe?
Unaangalia nini wewe?
Niweke mguu sawa.
Ovyo.
Maana kila siku tunaumizana vichwa, jitu kubwa zima, naifanya jile alijielewi. Wanaume wenyewe wako hapa kwa bebea mimba saizi hapa.
Sasa hapo kuna baba.
Kanogewa.
Hapo wenyewe kuna baba. Hapo. Hehe. Oh, ngoja nicheke mimi.
Blaki,
Naam bosi.
mbona umechelewa sana kuja?
Kuna sehemu kidogo nipitia mara moja bosi. Naomba unisamehe.
Sawa. Sasa naomba nisikilize kwa makini.
Naam bosi.
Nataka mumtafute Salome. Popote alipo, mumleteni hapa akiwa hai. Umenielewa eh?
Lakini bosi, Salome si ulimfukuza? Salome huyu shemeji yetu au Salome gani?
Laki. Haya mengine hayakuhusu. Yanakuhusu nini hayo? Tii maagizo yangu. Kama nilivyokuambia, Salome haje hapa. Unauliza maswala yanakuhusu wewe? Ndio maana waga sikupi kazi. Waga namwamini sana Skenke. Kauli moja tu anaga maswali mengi.
Samahani bosi, naomba unisamehe, sitarudia.
Mwambie na Skenke mtaarifu na Skanka, sawa eh?
Okay, nimekuelewa bosi.
Fanya hivyo. Umeelewa eh?
Ndio bosi.
Ah, unaweza kaenda.
Hii vita ulianzisha wewe mwenyewe na itakabidi utaimaliza peke yako.
Ah, pumbavu. Hii inaweza kuniua hii. Misimu ya misitu ya Longonyare. Saidia mimi. Hii itakufa mjini. Hii mwanamke ataniua. Hapa lazima niende mjini. Lazima niende kijijini. Lazima niende kwenye boma. Yeah. Hii mwanamke mbaya sana. Mbona maana mtu mjini nakimbia? Inamuogopa. Mimi naweza akajisaidia namna hii.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya haiko sawa.
Wow.
Wow.
Baby, I miss you.
I miss you too jamani.
Umeshindaje?
Salama za wewe.
Naona katakata. Mama msaidie Kibona.
Afu nimekumbuka kitu.
Kitu gani hicho?
Ding ding, menya karoti.
Ah, labda nikusaidie kuna nini kuchambua sijui dagaa hizo.
Brighton menya karoti.
Unaweza nikusaidia najua kuna nini? Labda kumenya hivi vichwa vya dagaa. Au menyagi kwani?
Kata karoti, nani menya karoti. Hiyo unamenya unakata.
Subiri, subiri, subiri kwanza. Inabidi umenya na.
Toa tema. Tema karoti.
Mkulishe. Haya, tulia basi. Kibona. Kibona. Hebu muangalie Kibona ana shida gani Kibona? Kibona. Ndugu wangu. Ndugu wangu umekuwaje? Kibona, uko sawa? Naomba nikupeleke hospitali. Amka. Kunywa? Eh? Ah, shusha pumzi. Tulia sawa. Tulia sasa, tulia sasa. Tatizo nini? Eh?
Kichefuchefu.
Ah, tulia. Utakaa sawa sawa. Utakaa sawa. Haya, acha kupaniki. Kama vipi nenda kapumzike chumbani kwako. Sawa? Kama hali itazidi utaniambia. Sawa? Yaani Kibona anaumwa afu umekaa kimya. Hivi uko serious kweli?
Nakwambia Brighton hakuna anayeumwa hapo.
Yaani mtu unaona anajisikia vibaya unasema hakuna anayeumwa.
Ndo nakwambia hakuna mtu anayeumwa hapo, niamini mimi.
Haina shida. Sasa kwa sababu nimeona kwa macho yangu kitakachomkuta Kibona, najua wewe unahusika. Taratibu, sawa? Utaniambia. Acha kumsikiliza wifi yako, sawa? Basi mimi niko chumbani.
Sawa baby. Vipi? Kichefuchefu kishakata baada ya Brighton kuondoka. Kibona.
Nina wasiwasi kila nikiwaona, moyo unaenda kasi, mawazo yangu yananizonga, najiona tena sina haki kwa huyu mwenzangu. Sijui ni kweli ninachokiwaza ama ni ndoto zinanidanganya, nisije feli moyo kaugaragaza, na siwezi kumuacha mi mwenzenu nina data. La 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 la. Kibona, Kibona niachie mume wangu, tutaoana. Kibona, Kibona niachie mume wangu, acha mitihani, sote tunaishi nyumba moja. Maria vumilia, hayo ni maisha, ndoa tu yatapita, usikae kujutia. Kibona ni utoto tu, yatakwisha. Muombe Mungu akuepushe mitihani, ndoa ina mengi, kikubwa kumshinda shetani. Oh, Maria, Maria vumilia, hayo ndo maisha ya ndoa, yote yatakwisha. Maria,